Na mbio. Mali haitafuti na mbio, mali hufuata mkondo. Mkondo ni shimo ambalo mvua hata ikakawia kunyesha, siku ikinyesha inafuata huo mkondo, unaitwa mto ambao haupitishi maji wakati wa ukame. Mali mpaka uitengenezee mkondo, na mkondo wake ni yule mwenye mali, yule aliyeanzisha mali, yeye aliyeanzisha maisha mazuri. Watoto kama hawasikii, kuchapa si dawa, kupeleka polisi si dawa. Mume hasikii, halali nyumbani, kuwapeleka kwa mzazi si dawa. Mke hasikii, kumpiga makofi si dawa. Kwenda kwa yeye aliyemuumba mwanadamu. Tatizo linalomsibu mwanadamu tunampelekea fundi wa mwanadamu ambaye ni Mungu. Kila familia inayogeukia Yesu, fundi wa maisha aliyeumba mwanadamu, Yesu anapiga kabila familia, anapiga kabila watoto wasiosikia, anapiga kabila miji iliyoharibika, na miji inapona, na miji inakuwa sawa, kwa sababu neno la Mungu ni nyundo, linagonga mahali roho imekuwa jiwe, inalainisha ndoa zapona, si kupitia maombi, zinapona kwa sababu ya Injili. Habari inamhusu Yesu, ndiye mponyaji wa kila kitu. Siri iko kwa mwenye maisha, siri iko kwenye yeye aliyemuumba mwanadamu. Meza ikiharibika, hatumregeshee fundi wa kushona nguo, tunamregeshea fundi wa seremala. Baiskeli ikiharibika, hatumpelekei fundi wa kuchimba visima, tumpelekea fundi wa kutengeza baiskeli. Pikipiki ikiharibika, hatumpelekei mfugaji wa kuku, tumpelekea fundi wa kutengeza pikipiki, maana anajua ugonjwa ulipo, anajua vifaa vya kurekebishia. Maisha yako yakiharibika, njoo tukurejeshe kwa fundi aliyekutengeneza. Uchumi wako umedorora, usidanganywe ukatoa pesa ukiombewa. Maombi hayabadilishi aina ya uchumi wako. Njoo tukupeleke kwa fundi wa maisha yako. Akikutengeneza yeye, atakupiga kabiro vizuri, atakuregesha kwenye laini, utaanza kupambazuka maishani mwako, giza litaondoka, utaanza kuishi maisha utaratibu, utaanza kuona maisha kumbe ni taa. Haiwezekani kutumikia mabwana, maana
Kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu.
na pia utashikamana na huyu, utamdharau huyu. Sasa mabwana wawili ni kina nani? Hawa wanaongelewa hapa kwenye kifungu si alume.
Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
Hamuwezi kumtumikia Mungu na mali. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Watu wengi hawana haja ya Mungu, maana wamechukua mali kuwa bwana wao. Mimi nataka kukwambia hakuna mahali utakapofika. Kile mali kinataka ndicho Mungu anataka. Mungu anataka wakati wako, mali inataka wakati wako. Mungu anataka mapenzi ya moyo wako wote, mali inataka mapenzi yako yote. Ukichukua moyo wako umeuweka mali, kupenda mali, wafa maskini. Toa moyo wako kwa mambo ya dunia, peleka kwa fundi wa maisha. Mungu atakutuliza. Kila ukimpenda Mungu, ukipeana maisha yako kwake, wewe ukiwa mzazi, Mungu atakuponya. Mali itakutafuta, hutaifanyia kazi, mali itakutafuta iwe mtumwa wako. Maisha yako yataanza kuona mwanga wa siku, maisha yako yataanza kuonja raha, maisha yako yataanza kuonja utulivu. Amina, amina.
Amen. Amen.
Twende kifungu cha 25.
Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi?
Sasa Mungu anasema usisumbuke, usisumbuke hata siku moja. Ukitaka ufe na uchungu maishani, usiwe wasumbuka ule nini uvae nini. Na Mungu anasema nitakufafanulia vizuri, nitakufafanulia vizuri. Usisumbuke ule nini uvae nini. Halafu anasema kwani mwili si zaidi ya chakula na
Mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini?
Maisha je, si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi?
Maisha si zaidi ya chakula. Kati ya kula na maisha ni kipi cha thamani? Huyo anayekula sawa ameishi. Wale walio Makadara, mochari ya Makadara wanakula. Sasa kati ya chakula na kuishi ni kipi cha thamani? Hasa Mungu anasema kama huku kuishi ni kitu cha thamani na hujachangia chochote, kwa nini wajisumbua na kitu kisicho cha thamani? Kama leo umepata, kesho umekosa, haimaanishi wiki nzima utakosa. Ni kawaida ya maisha ya dunia. Sumbuka na maisha, mwambie Mungu nakushukuru maana ulinipa maisha, umenipa uhai. Kitu hiki cha uhai ndio cha thamani mwanangu. Uhai ukipotea huuregeshi tena. Pesa ikipotea waweza kuipata tena. Nguo zikiraruka kushona tena nyingine. Lakini uzima, nauliza uzima sasa ni kipi cha thamani? Ni uzima wa kuona kesho ama ni kule kula kwetu? Hiyo ndio sababu Mungu anasema nyinyi mwajisumbua na vitu ambavyo havina thamani. Ishini basi mule muone kama mtakosa kula. Kwa hivyo kitu cha kwanza Mungu anasema regeeni huku kwangu, muthamini uzima wenu, muthamini kule kuishi ndo mule. Kwa hivyo ukimgeukia Yesu, Yesu anakuhakikishia kuishi tena kesho. Anasema mimi ni uzima. Yeye aniaminie ametoka kifoni ameenda uzimani. Ukiokoka fikra za kuwa wafa kesho za kutoka. Maana tumetoka kufani tumeingia uzimani. Mungu ameondoa mawazo ya kifo, ametutia uzimani. Hatulali tukaota twazikwa, maana tumetoka.